Jina lake ni Wallen Mbunda, mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari ya Matalawe manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, na umri wake ni miaka 17. Ndoto yake ni kutafuta njia bora na ya kudumu ya kupata nishati itakayofanya magari kutembea.
Nilifikiria kwamba kutakuwa mbeleni kutakuwa na uhaba wa mafuta ya kutumia kuendeshea kwenye magari. Nikabuni kwamba kwa sasa hivi nikiwa nimetengeneza gari la umeme, najua mbeleni kutakuwa na faida kwa sababu umeme una vyanzo vingi. Kusema maji yanazalisha umeme, kusema maji yanapungua kwa miaka ijayo, huwezi ukafikiria kitu kama hicho na kitakuja kutokea.
Katika kufanikisha adhma hiyo, Wallen John Mbunda amebuni gari la kutumia umeme ambalo anaamini kwa kutumia teknolojia hiyo inawezekana kuachana na matumizi ya mafuta.
Umeme wa betri, yani unachaji kwenye kama ni simu unachaji kisha unaitoa unatumia. Gari imechukua mwezi mmoja kuitengeneza. Huu mfumo wa chini ni mfumo kabisa wa gari la ukweli yani, hasa kwa magari makubwa na hata madogo, ingawa madogo yana utofauti kidogo. Makubwa hasa makubwa mengi yanakuwa vitu vyao wanakuwa viko waziwazi kidogo, tofauti na haya madogo.
Pamoja na ubunifu huu, lakini bado ndoto yake inashindwa kutimia kutokana na kukosa ujuzi zaidi, ikiwa ni pamoja na mtaji. Na hapa anamwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kusaidia jitihada zake.
Ningependa kuomba Mheshimiwa Rais kwamba ningependa kuomba msaada wako wa kuniwezesha kielimu na kiteknolojia ili niweze kufika mbali, kwa sababu bila nyinyi sisi hatuwezi tukaendelea sisi wenyewe. Tunahitaji msaada wenu Rais Magufuli ili tupate kuwa na elimu na ujuzi zaidi ya hapa, kwa sababu ukiniendeleza nitafanya vitu vikubwa zaidi ya hichi nilichokifanya kubuni hili gari. Ningeomba msaada wenu.
Ubunifu wa kijana Wallen umeonekana hapa katika tamasha la Majimaji Selebuka 2020. Mwenyekiti wa tamasha hilo Nathan Mpangala, na hapa anatoa wito kwa mamlaka husika kusaidia wabunifu.
Ni jambo la kufurahisha kuona kijana wa form 2 anaweza kubuni gari na linaweza likatembea kwa kutumia teknolojia tofauti ambayo hatujaizoea. Tumezoea magari yanatumia mafuta, lakini huyu ameweza kutumia gari ambayo inaweza kwenda kwa kutumia mota. Kwa hiyo ni jambo zuri na jambo linatakiwa kuungwa mkono. Mimi rai yangu tu ni kwa mamlaka zinazohusika, kwa maana Wizara ya Elimu, Wizara ya Viwanda, na wizara zingine, na especially Mheshimiwa Rais wetu Magufuli, kwa sababu anasisitiza sana masuala ya na ana ndoto kwamba nchi hii ije kuwa nchi ya viwanda. Sasa vijana kama hawa, kwa mfano wale ni kitu alichokitengeneza ndio eneo la viwanda. Kwa hiyo ni kinachotakiwa kwake ni kupewa hiyo nafasi ya elimu zaidi. Anachokosa hapa ni kuendelezwa tu. Sasa hivi yuko form 2, maana yake akishafika form 6 ni engineer moja mkubwa tu, ni atakuwa atatusaidia katika maeneo hayo, sio tu kwenye ubunifu wa magari, lakini kwenye maeneo mengine ya mashine ambazo zitatumika kwenye mwisho wa siku kwenye viwanda, kwenye kilimo na kadhalika.
Mimi naitwa Shehani Mzaina na hii ni Ruvuma TV Online. Asante kwa kuendelea kubaki na sisi. Usisahau kulike na kusubscribe. Kikubwa pia pita katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Ruvuma TV, bila kusahau kunifollow mimi natumia jina la official Shehani_ watoka zamani katika Instagram.